William Barclay, mtaalamu wa maandiko matakatifu, alitoa ufafanuzi kuhusu sentensi hii akisema kwamba umoja wa Wakristo tunaoombea sio umoja wa makanisa, bali sote ni watoto wa Mungu mmoja. Yaani tumsikie Kristo, tumjibu kwa maisha sahihi na kumtii yeye. Hapa anamaanisha kwamba yaani hata tukisali vipi, sio rahisi makundi au makanisa yaliyojitenga labda na kanisa Katoliki kwamba sasa warudi tena kwenye kanisa Katoliki. Tuseme mfano Walutheri wote warudi kwenye kanisa Katoliki, Waanglikana wote warudi kwenye kanisa Katoliki, Wabaptist na madhehebu mengine yote kwamba warudi tena kwenye kanisa Katoliki. Hiki kitu hakitawezekana kwa sababu nyingi sana. Lakini Barclay hapa anatuambia kwamba umoja tunaouombea ni kwamba sote tuweze kutambua kwamba ni watoto wa Mungu mmoja. Tena ni kwamba sisi sote wa Kristo tumsikie Kristo, tumsikilize Kristo, tusikilize neno lake na kutekeleza neno lake katika maisha yetu. Lakini pia tumtii yeye Yesu. Hilo ndilo analolikazia huyu mtaalamu Barclay, kwa sababu watu wengi wanadhani kwamba basi tunapoombea umoja wa makanisa, makanisa yote sasa yarudi kuja kuwa kanisa moja Katoliki. Jambo hilo ni gumu sana kulingana na huyu mtaalamu wa maandiko matakatifu William Barclay.